Wakati Kenya imejiunga na mataifa mengine kumsherehekea mtoto wa Kiafrika wiki hii, ni wazi kwamba juhudi za kupambana na mimba za mapema na ndoa za mapema dhidi ya mtoto wa kike zinaendelea kupigwa jeki humu nchini. Katika eneo la Wamunyu, kaunti ya Machakos, wazazi 400 wamepokea mafunzo kuhusiana na jinsi ya kuzuia mimba za mapema kwa kuzingatia mazungumzo na wanao.
Wakati mtu anataka anaweza kufanya activities na wajukuu wake ili wazoane, akiulizwa maswali ajibu bila kuficha kitu, ili wajue na waelewe vile dunia inaendelea na vile mambo inakuwa.
Mimi ndo mwalimu wa kwanza kwa mtoto wangu.
Kulingana na shirika la Kenya Connect linalotilia maanani swala la afya ya uzazi katika jamii, wazazi wana jukumu kubwa katika kufafanua mustakabali wa maisha ya wanao mbali na ulezi.
Back in 2021, we all woke up to the headlines that more than 3,000 girls, close to 4,000 girls had become pregnant when schools were in lockdown. As an organization, we knew we had to do something about it, but we also knew we didn't want to go at it alone. So we invited community stakeholders to find a way forward.
Wazazi pia wametakiwa kutowaachia walimu pekee wajibu wa kuwalea watoto wao katika misingi ya kimaadili.
Changamoto ya kushika mimba ama kupata mimba wasichana wakiwa wadogo ni kwa sababu ya kukosa ushauri na sana sana ushauri wa wazazi. Mafunzo ama maelekezo wakitumia lugha ambayo watoto wanaelewa, wasitumie mavumbo kwa maana wakitumia mavumbo mtoto hatapata ukweli wa mambo na itamlazimu akaenda akatafuta huo ukweli mahala pengine.
Hata hivyo, wazazi wanashikilia kwamba mafunzo haya ni mwamko kwao, haswa kwa kuwakumbusha wanavyofaa kutumia muda mbali na shughuli chungu nzima zinazowaandama wanapozidi kuwatafutia wapendwa wao riziki.
Mi ni mama boys wawili. Okay, kimimi relationship yangu na watoto yangu iko sawa. We do talk, we do share a lot. Tunafanyanga vitu mingi pamoja. Okay, they are free to talk to me, I'm free to talk to them.
Mafunzo haya yanayoendelea katika sehemu nyingi nchini yanapaniwa kukabiliana na miiko inayozingira afya ya uzazi baina ya wazazi na watoto wao, ikiwa ni katika hazma ya kutema mimba za mapema, ambapo ripoti zinaashiria ya kwamba Kenya inashikilia nambari ya 3 duniani. Mary Kyalo, Undugu TV.